Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Naibu wake Raila Odinga, Martha Karua, ameweza kuvunja kimya na kushangaza wengi kwa kutuma ujumbe huu mzito kwa Wakenya baada ya kushindwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto katika kinyang'anyiro cha urais. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka, yani IEBC, Wafula Chebukati alitangaza siku ya jana kuwa William Ruto ndiye rais mteule baada ya kuweka kwenye kumbukumbu kiwango kinachohitajika cha asilimia 59+1 ya jumla ya kura zilizopigwa katika uchaguzi uliokuwa na ushindani mkali. Sasa Martha Karua ambaye alikuwa akichuana na William Ruto alitweet kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa haijaisha hadi imalizike, yani it is not over till it is over. Mgombea wa Azimio la Umoja Raila Odinga na Martha Karua hawakuhudhuria hafla hiyo ya Bomas of Kenya, huku ejenti mkuu wa Raila Odinga akitaja kuwa uchaguzi huo ulikuwa na dosari na hawakumjulisha mgombea wao kuhusu tangazo hilo. Kwingineko, Wakenya wamejitokeza barabarani ili kusherehekea ushindi wa William Ruto na mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua. Basi ni mwisho wa taarifa, mpenzi mtazamaji, ningependa sana ufike upande wa comments ili uweze kutujuza maoni yako kuhusu ujumbe wake Martha Karua. Basi ni hayo tu kwa sasa, bonyeza like kwenye video hii kisha ungane nami kwenye taarifa ijayo. Mpenzi mtazamaji, hii ni Simulizi Media, karibu.